Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale Na uliye Mungu wa leo.
Baba.
Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe.
My God.
Umetukuka, umeinuliwa Bwana. Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana.
Kwa moyo wako wote mwambie vizazi hadi vizazi,
vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe.
Yesu
umetukuka, umeinuliwa Bwana.
Bwana
umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana.
Mwambie tena vizazi hadi vizazi,
vizazi hadi vizazi vya kufahamu
Ni nani apinge kuwa wewe ni Bwana?
Uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo.
Dagoni alikupinga, lakini ulionyesha kuwa wewe ni Bwana wa mabwana. Alianguka mbele zako.
Wako wewe umetukuka, umeinuliwa Bwana.
Umetukuka, Bwana. Hata Farao ulimuonesha kuwa wewe ni Bwana. Bwana wa mabwana ni wewe. Mungu wa vita ni wewe. Vizazi hadi vizazi vinakutambua wewe.
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo.
Kazi zako,
Zako zaonyesha
ukuu wako Bwana.
Wako wewe
Umetukuka, umeinuliwa Yesu Bwana, umetukuka Bwana, umeinuliwa. Kweli wewe,
Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili.
Umeketi juu sana,
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi.
kwenye kiti cha Ee Bwana,
Umejivika utukufu.
Nani
Wewe ni Mungu.
Twasema kweli wewe ni Mungu wewe.
Kweli wewe, wewe ni Mungu.
Hey,
Kweli wewe
unastahili Yesu wewe. Umeketi juu sana
umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi.
Bwana, Umejivika utukufu, Umejivika utukufu.
Umejivika utukufu. Wewe ni Mungu.
Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe, unaweza kupaza sauti yako, wastahili. Umeketi juu sana. Mupe Bwana maneno yanayotoka ndani ya vilindi vya moyo wako. Umejivika utukufu. Mwambie nakupenda, wewe ni Bwana. Kweli wewe, Wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Hey, kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Hey, Yesu.
Wetu na Baba yetu, tuko hapa tena Bwana mchana wa leo. Uaminifu wako Mungu na neema yako Bwana ituhudumie.
Yesu, hey, Yesu.
Mkono wako Bwana Yesu tutegemeze. Roho wako wa ufunuo ajifunue katikati yetu. Sante Yesu. Sante kwa uaminifu wako. Maana hakuna aliyetoa kitu kwako hata ukampa kibali cha kuingia nyumbani mwako. Ni kwa neema zako na upendo wako, ni kwa rehema zako, si kwa haki yetu, bali ni kwa uaminifu wako Mfalume. Tunalitukuza jina lako. Karibu Bwana, seme nasi, tuhudumie, ganga mioyo yetu Mfalume. Sema na kila mwenye kiu na wewe, kutana na haja ya moyo wa kila mmoja aliyekuja na haja yake. Asante Yesu, asante Yehova. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Tazame rafiki yako na ndugu yako, mwambie karibu kwenye ibada. Mungu awabariki praise and worship. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri. Tunaendelea na ujumbe mzuri, nguvu ya mtu wa ndani. Namna ya kumfanya mtu wa ndani awe na nguvu. Narudia kusema, udhaifu wa mtu wa ndani ni udhaifu wa mtu wa nje, kwa sababu mtu wa ndani ndiye anaye achilia nguvu kwa mtu wa nje. Kufanikiwa kwa mtu wa nje kunasababishwa na kufanikiwa kwa mtu wa ndani, kwa sababu mtu wa ndani ana mawasiliano ya karibu na utendaji kazi wa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili, mtu wa ndani ambaye ana uhusiano wa karibu na ulimwengu wa roho anapokuwa na nguvu, mtu wa mwilini au mtu wa nje anakuwa salama na anafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanikiwa. Lakini mtu wa ndani anapochoka, anapokuwa dhaifu, mtu wa nje yeye yuko hoi, kwa sababu hawezi kufanikiwa bila msaada wa mtu wa ndani. Kama unalisha mwili wa nje, hakikisha unapambana pia kulisha mtu wa ndani. Hakikisha mtu wa ndani anakuwa na nguvu. Nilikuwa nimesema kuna mambo kama matatu hivi. Ni juzi wiki ile nilizungumza jambo moja, leo nazungumza jambo la pili, sehemu ya pili. Nilisema hivi, jambo la kwanza ni neno la Mungu. Mtu wa ndani anakuwa strong, anakuwa na nguvu, anakuwa giant anapokuwa amejaza neno la Mungu, limekaa vizuri ndani yake. Lakini nikasema pia jambo la pili ni ibada. Mtu wa ndani ni maalum kwa ajili ya ibada.
Yeye anastawi anapokuwa anaabudu. Na nikasema ndani ya ibada kuna sifa, kuna maombi na shukurani. Sifa, maombi, shukurani. Lakini kuna jambo lingine pia nitakuja nilizungumze Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tumemaliza ujumbe wetu, taendelea na kile kingine Mungu amekileta. Nilisema hivi, maombi ni bidhaa muhimu sana kwa kila Mkristo anayemwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Na Wakristo wengi katika jambo hili hawajui umuhimu na thamani ya maombi, lakini ukweli ni kwamba maombi ni sehemu ya uhai wa kiroho kwa Mkristo anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini pia maombi huwa yanatengeneza ustawi wa mtu wa ndani. Ustawi wa mtu wa ndani. Maombi ndiyo kitu pekee kinachomfanya mtu wa ndani kushirikiana na kuwasiliana na mbingu, yani ulimwengu wa roho. Huwa unashirikiana na mwanadamu kupitia maombi. Mbingu huwa zinapata ushirika na mwanadamu anapoomba, kwa sababu kwenye maombi ndio kuna majibu. Sasa yale majibu ndio yanayotengeneza mawasiliano kati ya mtu aliyoko duniani na mbingu na ufalme wa Mungu, na Mungu na ufalme wake. Ukiondoa maombi, hakuna mawasiliano kati ya mwanadamu na mbingu, kati ya mwanadamu na Mungu. Haleluya. Maombi ndiyo sehemu maalum ambayo Mungu na mwanadamu wanakutana kuzungumza, kwa sababu Mungu ametufanya sisi kuwa wana, kuwa watoto. Maana yake sisi tunakuwa uzao mteule. Hatuishi kuwa uzao mteule kwa Mungu, tunaitwa wana, tunaita watoto. Sasa haiishii tu kuwa watoto, tunakuwa familia ya Mungu. Kama ni familia ya Mungu kuna mazungumzo, lakini kama watoto kuna kuwasilisha mahitaji kwa mzazi, kuna kuwasilisha shida zetu kwa mzazi. Na njia pekee ambayo Mungu anaitumia kuwasiliana na familia yake ni maombi. Ni maombi. Sikiliza nikwambie, unaweza ukaota ndoto sawa, lakini sikiliza nikwambie, kama ndoto unazoota hazitokani na maombi, utaota tu majoka yanakufukuza na mashimo unatumbukia, kwa sababu hazitakuwa majibu ya Mungu juu ya mahitaji yako. Zitakuwa ni taarifa za mashambulizi unayopitia na mipango ya mashambulizi ambayo inapangwa kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo tu kwa neema Roho wa Mungu anakufunulia kwamba angalia wenzako wanachokifanya kwa ajili yako, angalia wanachokipanga kwa ajili yako. Sasa unajua, ili ushughulikie hicho ambacho wanakipanga kwenye ulimwengu wa roho kupitia taarifa uliyoipata kwa ndoto, lazima uombe. Sasa unaona, unapoomba ndio ulimwengu wa roho katika ufalme wa Mungu juu yako una react kukutetea, kukulinda, kukufanyia ambayo unapaswa, mbingu zinapaswa kukufanyia. Maombi, maombi, maombi. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ya mtu wa ndani hudhihirika kupitia maombi, maombi pekee.
Ndio yanaweza kumfanya mtu wa ndani kufanya kazi pamoja na ufalme wa Mungu. Sasa nataka nizungumze sehemu ya pili ya maombi. Maombi kama bidhaa muhimu sana kwa kila Mkristo, lakini pamoja na umuhimu huo, watu wengi kwanza hawaitumii kama bidhaa, lakini pia wengine hata hawajui basi kuitumia. Wengine hawajui kabisa kama maombi ni kitu muhimu. Wengine wanajua lakini hawajui kutumia. Wengine wanajua kutumia lakini wanatumia vibaya. Na ndio maana sasa hivi shule inayoendelea huko kwenye imani zingine ni kuchinja nafsi za watu, ni kuua, ni kufanyaje, kata mkate muue. Kibibilia haipo. Wengine wanasema hivi, imeandikwa usimwache mwanamke mchawi kuishi. Sasa najiuliza swali, mwanaume mchawi je? Unaweza kubeba kitu ambacho kiko kwenye mfumo dume ukashindwa kutumia kitu ambacho ni halisi na kimebeba kusudi la Mungu kwenye maisha ya mwanadamu kwa sababu tu umeshindwa kuomba. Yohana sura ile ya 16, neno la Mungu linatufundisha. Yesu anazungumza maombi kama fursa. Fursa. Na kwa sababu Yesu mwenyewe, unajua Wakristo wakati mwingine tunashindwa kuelewa. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 34, mstari wa 31 mpaka 34, lakini mstari wa 31 anasema tuseme nini basi? Mungu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa juu yetu? Akiendelea kusoma ile mistari anasema kama Mungu hakumzuia mwanae wa pekee akamtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? So unaijua hiyo? Lakini anasema hivi, anasema mstari wa 34 anasema kwamba kazi ambayo anaifanya baada ya Yesu kwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume, anafanyaje? Anatuombea. Umeona? Maana yake kama Yesu mwenyewe kule mbinguni, ingawa sasa sikiliza, amekuja akapigana vita, akashinda, akamwaga damu, akatununua, tukawa uzao wa Mungu. Lakini sikiliza, alipokwenda kukaa mbinguni mbele za baba yake, aliona kule kufa msalabani na mateso aliyoyapata hayawezi kuzaa matunda yasiposindikizwa na maombi yake kwa ajili ya hao waliowanunua. Sembuse wewe na mimi. Umezaa watoto, Mungu akakupa watoto, Mungu atawalinda watoto, lakini mpaka ufanyeje? Uombe. Amekuahidi ahadi nyingi, lakini hizo ahadi haziwezi kutimia mpaka ufanyeje? Uombe. Ahadi iliyoko kwenye maandiko huwa inabaki kwenye kitabu, ili iweze sasa kuwa halisi, itoke kwenye kitabu ije kwenye maisha yako halisi, itoke kwenye theory ije kwenye uhalisia. Sikiliza, mpaka utakapochukua hatua ya kuomba. Sasa ndipo sasa ahadi na andiko linatoka kwenye kitabu linakuwa sehemu ya maisha yako. Yohana 16 mstari wa 23. Sura ya 16 mstari wa 23 24. Sikiliza, huyu ni Bwana Yesu, sio nabii mmoja, ni Bwana Yesu. Anasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Anasema mimi ninaenda mbinguni, sitakuwepo pamoja na nyinyi. Kwa hiyo uwezo wa kuniomba lolote, ile live haitakuwepo tena baada ya kuachana. Uhusiano wangu na nyinyi utakuwa wa kiroho, wa namna ya rohoni. Lakini mkimuomba Baba yangu Mungu wa mbinguni, anasema lolote mtakaloliomba Baba yangu atawapa mkiomba kwa jina langu. Unaona, jina la Yesu linawakilisha maombi yetu. Haliko jina la Yesu tu kwa ajili ya kuokoa. Jina la Yesu liko pale ili kuwa mlango wa kupitisha maombi yetu yakutane na Mungu. Hello? Hello? Barabara huwa inapitisha magari ambayo yana dereva anaendesha yakipita hapo, tena yakiwa na mafuta. Kama hakuna dereva anayeendesha, barabara itabaki barabara. Jina la Yesu ni njia. Sema mimi ni kweli na njia, njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu sipokuwa kwa jina langu. Mtu haji kwa Baba sipokuwa kwa jina langu. Au njia ya kumfikia Mungu ni jina la Yesu. Sasa sikiliza, unaipitiaje hiyo njia mpaka mambo yako yamfikie Mungu? Mpaka uombe, na unaomba kwa jina la Yesu. Ndio maana unaona ukija kanisani hatukufundishi kuomba kwa jina la mtakatifu mwingine, ni jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wewe hujaelewa. Kwenye ile harusi ya Kana, Biblia inasema kwamba divai imeisha. Watu wanakwenda kwa Mariamu kwamba mama, tumeishiwa divai. Naye anasema sikiliza, nendeni kwa mtoto wangu Yesu Kristo, atakalowaambia fanyeni. Anakwenda kwa mtoto wake, hapa watu wametindikiwa, hawana divai. Anasema tuna nini mimi na wewe mama yangu, wakati wangu haujafika. Jina la Yesu. Anasema hivi sasa, sikiliza kitu ambacho Yesu anashangaa hapa, mstari wa 24 anasema hivi, yani pamoja na kwamba kuambia amini amini nawaambia mkimuomba Baba neno lolote, amini amini nawaambia mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Lakini wakati ametulia anaangalia kanisa la Kiluvya kama wanaomba, anaona hawaombi. Anawaambiaje sasa Kiluvya? Anawaambia hivi, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata. Hata sasa hamjaomba, ingawa nimewaambia mkiomba lolote kwa Baba yangu kupitia jina langu atawapa. Lakini anasema hivi, hata sasa hamjafanyaje? Hamjaomba. Anasisitiza ombeni. Hata sasa hujaomba, ingawa unalalamika, unalalamika, unahuzunika, unawaambia watu shida zako wakuhurumie, alafu shetani kafunga mioyo yao, hata hawaelewi, hata hayaingii mioyoni mwao, hata hawaoni kama unapitia mahali pagumu. Yesu anasema hata sasa hujaomba, omba basi. Unamwangalia mjomba na shangazi na rafiki zako, unawaeleza shida zako, wako kimya, nao uwezo wao umefikia kikomo, msaada wao umefika kikomo. Sio kikomo tu, wakati mwingine haujakoma ila wamechoka. Yesu anasema hata sasa hujaomba, ila unalalamika kwa rafiki zako na ndugu zako, omba upate. Maombi ni fursa. Hebu ngoja niseme hivi, maombi kwanza ni nini? Hebu ngoja leo nizungumze. Ingawa nimeongea mara nyingi sana, hatutachoka kuongea sisi wachungaji. Tutaongea tu, yani tutaongea. Tutaendelea kuongea tu. Maombi ni nini? Na kesho nitakwambia maombi ni nini. Ni kitu kipana kweli. Kitu kipana kweli. Maombi ni nini? Hivyo unadhani maombi ni nini? Sikiliza. Maombi ni ufunguo wenye mamlaka ya kufungua milango, malango na mlango wa unabii uliofungwa katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni fumbo la unabii ambalo linapaswa litimie kwenye maisha yetu. Lakini nataka niseme hivi, huo unabii ulioandikwa kwenye neno la Mungu ambao ndani yake kuna ahadi, maombi ni ufunguo wa mamlaka wenye mamlaka inayofungua malango, milango. Bwana Yesu asifiwe sana.
ya ahadi au malango au milango ya unabii uliofungwa katika neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni unabii, ni fumbo ambalo ili liweze kuwa halisi kwenye maisha ya mtu kutoka kwenye neno la kinabii, ili liweze kutimia kwenye maisha ya mtu, ufunguo unaofungua hilo fumbo, unaofungua milango ya huo unabii ni maombi. Maombi. Kama umewahi kusoma neno la Mungu linasema, sitatia maradhi yote uliyoyaona kule Misri, kwa sababu mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Huo ni unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni unabii. Maana yake nini? Ni ahadi ya uponyaji ambayo ilitamkwa na Mungu kabla wewe hujazaliwa na wala hukuwa Mkristo, kwa sababu hilo neno liliingizwa kwenye moyo wa mtu kwa Roho Mtakatifu, akalisema hilo neno kama nabii, halafu likaandikwa. Lilisemwa na mtu aliyekuwa amejaa Roho Mtakatifu, likaandikwa, likakusubiri wewe mpaka ukazaliwa, likasubiri ukiwa kwenye viuno na matumbo ya wazazi wetu mpaka ukaja kuzaliwa. Hilo neno lilikuwepo kabla hujamjua Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, likakusubiri mpaka ukaokoka. Hilo neno likawepo, limeandikwa, lilisemwa na mtu kupitia Roho Mtakatifu. Linasubiri nini sasa ili liwe dhahiri kama unabii uweze kutimia? Linasubiri sasa utakapochukua hatua ukaomba. Unapoomba sasa, lile neno linalosema mimi ndimi Bwana nikuponyaye linatoka kwenye Biblia linaingia kwenye mwili wako kama roho yenye nguvu ya kuponya, alafu linakuponya. Unabii wa uponyaji unakuwa umetimia kwako. Sasa watu wanatafuta manabii sasa hivi. Unatafuta manabii gani wakati unabii uko hapa kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo? Mimi sihitaji kutabiriwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa mchungaji mkubwa sana, halafu utakuwa askofu mkubwa hapa Tanzania, wewe utakuwa askofu mkubwa. Bwana ameniambia, namwambia nafanyaje ili niwe hivyo? Lazima anipe na direction, anipe njia. Oh, unajua Bwana ameniambia mume wako yuko karibu. Karibu sana, anza kujiandaa. Yuko wapi na lini anakuja? Ana sura gani? Mweusi, mweupe? Maana ulishamuona tayari. Niambie, mfupi au mrefu? Wa kabila gani? Alafu najua akisema atakuwa Mchaga, natunza ile neno Mchaga. Akija Msambaa naambia no, mbona amekuja sio Mchaga? Naambia unabii ni fake. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Kwa hiyo unajua maombi ni ufunguo wa mamlaka unaofungua malango na milango. Ndio maana unaona katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 18, 18, 19, 18, 19 anazungumza habari ya Petro kwamba wewe sasa hautaitwa tena Simoni, wewe ni Petro. Anasema na mimi nitakupa funguo za ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Maana yake utakachokifanya duniani kitakuwa kimepata kibali mbinguni, kitafanyika. Utakachokifanya chochote hapa kitafanya na mbingu pamoja na wewe. Fungua. Lakini anafanyaje? Sijawahi kuona mahali Petro alikabidhiwa siku ile lifunguo, sasa sijui kubwa namna gani. Unakabidhiwa neno, halafu sasa ili hilo neno liwe funguo Lazima uombe. Kwa sababu lile neno linabaki kama unabii unaokusubiri ili uweze kuoperate, ili uweze kufanya kazi kwenye maisha yako. Unaomba. Unapoomba maana yake ni nini? Ndio energy ya neno la Mungu kwenda kufanya kazi. Ndio nguvu. Maombi. Oh. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Maombi. Sikiliza. Mathayo sura ya 18. Tusome kwanza mstari ule wa 18. Tutamalizia ule wa 20. Kuna kitu kizuri sana pale. Anazungumza hapa na kanisa, sio Petro tena, anazungumza pia na sisi. Mathayo 18 mstari wa 18 anasema hivi. Anasema hivi, amini nawaambieni, yoyote mtakayo yafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayo yafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia. Sasa unajua amesema mtafungua na kufunga, lakini hamtafungua tu. Anaanza kuambia mtafanyaje ili mfungue na kufunga. Anasema tena. Pale ndipo sasa unaanza kuona ili hili neno liweze kutimia kwa mtu kwamba utafungua na kufunga, anakuelekeza unatumia njia gani kufungua na kufunga. Ndio pale anaanza sema tena. Umepaona? Umepaona? Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Sio wamekusanyika wanapepeta mchele. Wamekusanyika wanaomba. Sio wanakusanyika wanamfunga mwenzake wigi. No, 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 no. Hiyo ni fashion tu, urembo. Lakini sikia, wamekusanyika wawili watatu kwa jina langu wakiomba. Glory to God. Maana yake ndipo sasa lile neno la kwamba mtakalolifunga duniani takuwa limefungwa mbinguni, mtakalolifungua duniani takuwa limefungwa mbinguni. Anasema hivi, lakini wakikusanyika wawili watatu kwa jina langu wakiomba. Wakiomba. Anasemaje? Kwa sababu mimi watu wanaokusanyika wakiwa wawili au watatu kwa jina langu, alafu wakiwa wanaomba, anasema mimi ninakuwepo katikati yao. Maana yake nini? Ushirika wetu na Mungu wetu unakuwa imara pale tunapoomba, ndipo anapotusogelea, kwa sababu kuomba ni kumsogelea Mungu kwa namna ya rohoni. Maombi ni nini? Maombi ni mahojiano. Kuhojiana maana yake nini? Kuhojiana ni kueleza sababu zinazokufanya wewe uombe hilo ambalo unalihitaji. Kuhojiana. Nirudie, wamesema watu nirudie. Maombi ni nini? Maombi ni mahojiano. Hiyo ni pointi ya pili. Kuhojiana maana yake nini? Kuna mtu anajiuliza hapa. Sikiliza nikujibu. Kuhojiana ni kueleza sababu. Kueleza sababu zinazokufanya wewe uwe na ujasiri wa kuomba hilo hitaji unaloliomba. Kueleza sababu kwa nini unaomba. Unajua, sikiliza nikwambie, ukiomba lazima hiki kikae kwenye moyo wako ukijue. Ukiomba nataka mume, Mungu anakuuliza wa nini? Nataka mke, Mungu anakuuliza wa nini? Nataka pesa, Mungu anakuuliza kwa nini? Eleza vizuri sasa pale. Eleza vizuri kwenye mahojiano ili aweze kukupa. Lazima uwe umenyosha maelezo. Alafu sikiliza nikwambie, hizo point ndio hoja zenye nguvu. Hizo point zimuingie Mungu. Au sikiliza, wenzetu wanasema zimtouch, zishike moyo wa Mungu, zimguse. Hazijamgusa, haujajibiwa. Sikiliza bwana, maombi ni ufunguo. Na unajua maombi ni mahojiano. Mahojiano ni nini? Mahojiano ni namna, ndio njia rahisi ya kueleza. Unajua mahojiano haya, kanuni ya mahojiano ni watu wawili wote wanaongea. Huyu anasema na huyu anafanya nini?
anasema. Sikiliza nikwambie, ulimwengu wa roho unaendeshwa kisheria na umebeba kihukumu hukumu hivi, unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kihukumu hukumu hivi. Sikiliza, Lutu alipokuwa katikati ya watu wa Sodoma, anasema mhukumu yeye na tuhukumu. Sikiliza nikwambie, unapoomba ni kama umekaa kwenye baraza. Siku moja niliwafundisha namna ya kuketi kwenye baraza, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnapohojiana lazima uulize maswali na wewe ujibu maswali, lakini lazima ueleze hoja ambayo kama haitawagusa wale ambao unataka wakupe upei, wanasema nenda kajipange tena uje. Hii haijatuelea, haijatushawishi. Sasa unajua, sikiliza nikwambie, mwanadamu atakuwa na maelezo gani ambayo yatamgusa Mungu? Lazima maelezo yako yaendane na kile alichosema Mungu kwenye neno lake. Ndio maana tukaanza na neno. Ndio maana lazima neno la Mungu lijae kwa wingi. Ukitaka kuomba maombi yenye tija. Kuna watu wanapuuza neno la Mungu, wanapuuza kuomba. Halafu najua wana mashughuli mengi, wana makazi mengi, biashara na nini, kazi nyingi. Halafu hizo zinahitaji Mungu afanye, wanaziombea lakini hawana neno. Hoja zako ni dhaifu. Spidi ya mambo yako haiwezi kuwa kali, utakuwa slow. Utakuwa mwendo wa kinyonga na mwendo wa kobe. Hello? Hello? Usishike hivi, sema amen. Ninawapenda sana. Unajua nyinyi ni rafiki zangu. Maombi ni ufunguo. Na maelezo ya mtu wa Mungu anapokwenda. Hebu ngoja sasa nikufundishe kitu hapa. Turudi kwenye kitabu cha Samueli ya kwanza. Nataka nikuonyeshe maombi ya mtu mmoja. Mama mmoja anaitwa Hana. Nisikilize vizuri. Huyu Hana alikuwa anataka mtoto. Alikuwa na haja ya moyo wake, anatamani apate mtoto. Anatamani apate mtoto. Samueli ya kwanza sura ya kwanza. Najua unaijua hii. Lakini leo nataka nikupitishe haraka kidogo. Mstari wa 9 mpaka wa 11. Twende haraka kidogo ili nikuonyeshe kwa nini Biblia inatufundisha. Na hapa napokufundisha na kufundisha Biblia, usifikiri na kufundisha mawazo yangu. Kwa nini natufundisha kwamba maombi ni mahojiano? Mahojiano ni maelezo, kueleza sababu ambazo zinakusukuma wewe uombe. Na unajua ili anayetoa, sikiliza, hata kama ukienda kwenye mkopo jamani, wanakuambia tuletee mchanganuo wa hiyo biashara unataka kufanya, si ndio? Kufanya biashara, tuletee ule mchanganuo. Kwa nini unapeleka? Unapeleka ili kwamba uweze kuwashawishi ambao wanakukopesha, wakiona ulivyopangilia biashara yako. Na sio biashara tu kupangilia, lazima uonyeshe na faida utakayoipata kwenye biashara yako. Kwa nini unaionyesha? Waanze kuona uwezo wako wa kulipa. Hello? Na unajua watakapokwenda kukujadili, hawakujadili kwa sababu nataka mkopo. Wanakujadili kwa lengo kama wewe unayechukua kitu chao, wao wanapata nini? Na je, maelezo yako yanaonyesha uhai wa hicho unachokwenda kufanya kitaishi, ili wasipoteze mali zao, wasipoteze fedha zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanaangalia pia kama unachokopa kitakudumisha, kitabadilisha maisha yako, ili na wewe uanze kuishi maisha ambayo sio tegemezi tena, na wao wapate faida. Ukipeleka maelezo yako, wanasema unajua, hapa nataka nilipe school fees za watoto, halafu nijenge kaburi la mjomba.
Anasema fedha yetu sisi haizikwi. Mahojiano. Glory to God. Samueli ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Twende haraka kidogo. Mstari wa 9 inazungumza habari ya Hana. Tuache mambo ya Penina. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Umesemaje? Huyo mtoto nikikupa hata kwa wa kwako kabisa, mimi sitapata chochote. Umesema utanipa awe wa kwangu, akae mbele zangu siku zote za maisha yake, halafu hata wembe hautapita kichwani mwake, awe wa kwangu. Sio unaomba awe wa kwako we Hana, awe wa kwako. Wewe unachokiomba ni cha Mungu. Unachokiomba wewe akubariki, unasema ukweli, ni cha Mungu au cha kwako? Mungu akikitaka unampa. Mungu akikupa halafu akakitaka utampa? Au ndio hiyo mtoto anapewa mkate, anapewa selesi mbili, baba au mama amebakiza mkate mzima kwenye kabati, alafu anachukua selesi moja anampa mtoto, halafu mama anamjaribu mtoto, hebu na mimi nikatie kidogo. Toki. Kwa ujinga wa huyu mtoto hajui mama analo likate liko wapi, liko kabatini au kwenye friji. Anapomnyima mama stress, hajui kama mama akighadhibika lile kate lililokuwa kule anawapa wengine nao wale. Alafu hajui kama stress ni kitu kinaisha siku hiyo hiyo. Atahitaji mama, atamhitaji tena mama ampe stress nyingine. Bwana, au basi ndio katoto kamejitahidi ndo kanafinya kwa kidole. Sijui kama unanielewa. Unanielewa kweli kabisa? Hivi unaelewa ninachokufundisha? Hongera na hongera sana wewe kama unanielewa. Sikiliza vizuri. Anasema hivi, Hana akamwambia Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Mungu, ikawa hapo, niishie tu hapo. Niishie tu hapo. Nisema mstari wa 11. Wewe ukiendelea kusoma nyumbani utasikiliza. Hebu tuangalie kitabu cha Wafalme ya Kwanza sura ya 18. Inazungumza habari ya Elia. Inazungumza habari ya Elia. Umeona kuhojiana sasa. Unajua hapa Mungu hakuwa hata na swali la kumuuliza Hana, maana kwenye maombi yeye Hana kamaliza kabisa, ameeleza nia na lengo la kuomba huyo mtoto. Sasa unajua kwa nini? Ngoja nikusikilize, nikusikizishe vizuri. Nasikia kitu nikwambie, nasikia rohoni nikwambie kitu. Yale maombi yalikuwa ni katika roho. Unajua kwa nini? Mungu alikuwa na shida na yeye, alikuwa na haja na yeye, alikuwa na shida ya kuhani. Unajua kwa nini? Kwa sababu Eli alishajichanganya na watoto wake, alishajichanganya. Kwa hiyo unajua Hana anaomba akiwa anaitazama fursa. Hujaelewa? Ngoja nirudie. Kwa nini Hana aliona hoja yenye nguvu ni kumwambia Ninataka nizae kuhani. Nikisha mzaa ninakupa huyo kuhani. Unajua kwa nini? Hana alikuwa rohoni, kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa muombaji. Alikuwa amegundua kwamba kwenye madhabahu hakuna kuhani. Kwa hiyo hapa ninapoomba mimi mtoto, hata Mungu naye anamhitaji mtu. Sasa unajua, sikiliza nikwambie, nitumie hiyo fursa nimzunguke Mungu kwenye uhitaji wake. Wewe si unahitaji kuhani, mimi nazaa kuhani, nipe tu kuhani. Robo shaikaraba sekezi. Halo. Hoja. Biblia inasema sio hoja tu, hoja zenye nguvu. Alikuwa na hoja yenye nguvu, anajua kwenye madhabahu imepoea. Huyu Mungu kwa vyovyote katika ufalme wake, katika taifa la Israeli, ana uhitaji wa kuhani. Sasa unajua mimi nataka mtoto, hata kama basi atakaa hekaluni, si nimezaa, tutakuwa share na Mungu. Unajua, sikiliza, tutakuwa mashareholder na Mungu. Mungu atakuwa na share yake katika huyu mtoto, na mimi nitakuwa na share yangu katika huyu mtoto. Mungu atapata kuhani, mimi nitapata mtoto. Naomba mtoto nikupe. Glory to God. Wewe unaomba vya kwako mpaka utaondoka duniani hutapata. Kwa sababu Mungu anajua kabisa akikupa wala hutampa. Hoja yako haina mashiko, haina faida. Mungu hana marupurupu, na moyo wako ni shahidi. Na ndio maana spidi ya mafanikio ya wana wa Mungu ni ndogo sana. Maombi yao yanayojibiwa ni machache sana. Sikiliza, ngoja nikuonyeshe kitu kingine hapa. Hata nikiishia hapa sinatosha tu. Mimi huwa nasema hivi, hakika nawaambia hivi. Mimi sisimamage hapa nimalize somo. Napenda nifundishe mtu ajue, aelewe. Napenda ufahamu zaidi kuliko kumaliza ujumbe. Au unasemaje? Kwa hiyo kama sitafika huko ambako nitaka tufike, wewe uwe radhi, tutafika tu. Kama hatutaomba, ni ruhusu na tumruhusu Roho Mtakatifu pale atakachokuwa anataka kufanya afanye, si ndio? Uko pamoja na mimi? Sikiliza sasa vizuri. Kitabu cha Wafalme ya Kwanza sura ya 18 tunaanza kuona Ahabu na Yezebeli wamejipatia Mungu anaitwa nani? He? Baali bwana, we vipi? Sikiliza nikwambie. Elia anasema hivi, Mungu tazama, nimebaki mimi peke yangu na manabii wa Baali ni 450, ni wengi. Jitukuze. Sasa unajua pamoja na hiyo Mungu alimwambia wapo wengine, ila wale wamejificha, hawaonekani, wako kwenye mapango, wanaogopa Yezebeli na manabii wa Baali. Lakini amejitokeza mtu mmoja jasiri, anasema nimebaki peke yangu, sio kwa ajili ya wale wanaompenda Mungu, lakini mwenye kuthubutu, nimebaki mwenyewe. Sikiliza, kuna watu wanataka aende na watu, afanye na watu. Mambo ya Mungu sitake kufanya na mtu, fanya wewe na Mungu. Hey. Sikiliza. Maombi yalikwendaje? Anawaambia manabii wa Baali, anzeni nyinyi kumchinja ng'ombe, halafu muombe Baali. Wao wakaomba kama walivyoomba. Sikiliza nikufundishe kitu. Mimi sijui wao wa Baali waliombaje. Elia alikuwa anaomba mvua inyeshe tena. Sijui sasa wao walikuwa wanaombaje. Na wao walikuwa wanaomba mvua inyeshe, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema waliomba paka wakajikatakata. Unaweza kuomba paka ukajikatakata na damu ikatoka. Nataka niseme hutapata majibu ikiwa maelezo yako hayatoshelezi. Sikiliza vizuri hapa. Biblia inasema hivi, Wafalme ya Kwanza 18, unaijua vizuri.
Samueli, no, Wafalme, sorry, sura ya 18. Wafalme sura ya 18. Nisome mistari mimi michache tu, 36 mpaka 39 kwa wale ambao mnasoma. Mstari 36, Biblia inasema hivi: ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana. Sikiliza vizuri kwanza hayo maombi. Anapanga statement yake mbele za Mungu, anaipanga hoja yake. Nisikilize na kufundisha kitu hapa. Nakufundisha kitu hapa, unajua niko duniani kwa kazi hii. Sikiliza, anasema anapanga sasa hapa Eliya hoja yake, maelezo yake, anaweka statement yake. Sikiliza, anaandika maelezo kwenye dawati la Mungu la maamuzi. Wakati manabii wa Baali wameomba mpaka wamechoka, wamejikatakata mpaka jioni, hamna kitu mpaka asubuhi, hamna kitu. Sikiliza vizuri, anasema hivi: ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, umesikia, toka asubuhi mpaka jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu. Anaanza kueleza alimjua kupitia nani, na wa Isaka na wa Israeli ambaye ndio Yakobo, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli. Ingawa hapa kuna nabii Baali, kuna Mungu mwingine Baali, lakini mimi natambua katika Israeli wewe ndio Mungu. Sasa unajua hapa kuna wengine wanamwamini Baali, wengine wanamwamini nani, hata wangekuwa wanaamini miungu elfu, lakini mimi ninaposimama sina Mungu mwingine anayemwamini, na wewe ndiye Mungu katika Israeli. Ndiye Mungu katika Israeli. Nasikia Roho wa Mungu akachemka ndani yangu. Jesus, Jesus, Jesus. Korabo saikarabash. Jesus, Jesus, Jesus. Sikiliza. Anasema hivi. Unajua, anahojiana. Anaeleza sababu, lakini anaanza kumtambulisha na kufunua ufahamu wake kwamba nina hakika na yule ninayempelekea hoja zangu ni wewe, sio Baali huyu, ni wewe, ni wewe. Sikiliza nikufundishe kitu. Unaweza kuwa unaenda mbele za Mungu, lakini maombi yako unayoomba haujampa Mungu kipaumbele. Akili yako na moyo wako umeelekeza kwenye uhitaji unaotaka. Na hapo hapo hujui hata kama huyo yupo unayemuomba. Unaomba Mungu aliyeko mbinguni. Sikiliza nikwambie, anasema hauko mbinguni, wewe uko katikati ya Israeli. Maana yake ni wewe ndio uliyewatoa Misri. Wewe ndio ulikutana na Ibrahimu. Wewe ndio ulitembea na Isaka. Akafukua visima vilivyokuwa vimefukiwa na Wafilisti, watu wakapata maji. Walipomnyang'anya akahama, unajua, akahama na maji, maana maji hayakuwa kwenye ardhi ya Wafilisti. Ardhi ilikuwa kwako Mungu wa Israeli ambaye unatembea na watu wako. Wakihama unahama nao. Wewe ndiye Mungu ninayesimama mbele zako leo. Karabo sheke. Anasema na ya kuwa, anasema na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako, sio kwa mawazo yangu tu, kwa neno lako. Come on. Unajua nini? Yuko kwenye mahojiano. Yuko kwenye mahojiano. Anaeleza hoja yake. Anatengeneza statement ambayo yoyote atakayesikia kwenye ufalme wa Mungu, iwe malaika iwe nani waliomzunguka kwenye kiti chake cha, watasema wote, hakika Baba mpe Eliya, mtokee.
Unajua Mungu, wewe Bwana, angalia wanavyonicheka, Mungu nisaidie na badilisha maisha yangu. Wamenidharau sana. Hiyo sio hoja yenye nguvu. Unaomba ili wakuheshimu tu. Hiyo inaweza kumshawishi Mungu. Sikiliza. Sikiliza. Unanisikiliza? Anasema unisikie. Sio utusikie, ingawa tuko katikati ya Israeli. Anasema unisikie, mimi niliyetambua kwamba wewe ndio Mungu, unisikie. Unisikie ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Kwanza unisikie ili watu hawa wajue kwamba wewe ndiye Mungu. Lakini sio hivyo tu, ninaomba maombi haya si kwa nafsi yangu. Maombi haya kusudi lake kubwa, uwageuze watu hawa mioyo yao wakugeukie wewe. Sasa hapo maslahi ya Elia yako wapi? Kwa nini Mungu anyamaze? Maombi ya namna hii, hata kama umekwenda kwa mtu katili na mkorofi, unajua kila akisikiliza anaona ana maslahi tu, ana maslahi tu, ana maslahi tu. Kwa nini asikupe? Anasema hivi, ndipo hakukuwa na hoja wala Mungu hakutaka maswali. Biblia inasema jambo likatokea, ndipo moto ukashuka toka mbinguni. Moto ukashuka. Sikiliza nikwambie, sio subiri, sio bado dakika. Yaani alipokuwa anaomba amaliza ile koma ya neno la mwisho, moto ukashuka hapo. Sidhani kama hata Elia alikuwa anafikiri ndio sasa moto unashuka. Alikuwa anafikiri tu ameomba. Lakini sikiliza nikwambie, ametoa hoja yenye nguvu. Anasema hivi, ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavu, yani hasira ya Mungu imefika, imejaa, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji, na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi wakisema, Yawe, Eli Yawe, Eli Yawe, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Hakuna mtu anasema sema Bwana ndiye Mungu, hakuna aliyehamasisha, hakuna aliyehamasisha mwenzake. Kila mmoja anajikuta anasema Bwana ndiye Mungu. Kila mmoja, mwanamke anasema Bwana ndiye Mungu, watoto wanasema Bwana ndiye Mungu, vijana wenye nguvu waliokuwa na bisha wanasema hakuna chochote, Mungu katuacha, nao wamegeuzwa mioyo yao, wanasema Bwana ndiye Mungu. Sikiliza, kuhojiana ni nini? Ngoja nizungumze kitu kingine. Kuhojiana ni nafasi anayoitoa Mungu kwa mtu wake au watumishi wake kueleza sababu zinazowapa haki ya kufanyiwa hicho wanachokitaka. Narudia. Kwa nini mahojiano? Mahojiano ni nafasi anayotoa Mungu kwa watu wake ili waeleze sababu kwa nini wanataka wafanyiwe hicho wanachotaka. Kwa nini unataka kupona? Kwa nini unataka kuwa tajiri? Kwa nini unataka ufanikiwe? Yaani Mungu anatoa nafasi watu wake waweze kujieleza. Unataka kuwa mtumishi mkubwa duniani, umtumikie Mungu kwa viwango vikubwa, wa maelfu ya watu wakufuate, watu na akili zao na elimu zao wakusikilize. Unataka hicho, kwa nini? Ueleze sababu. Hiyo ni fursa Mungu anaitoa. Kwa nini unataka upewe hicho? Kwa nini? Sababu zinazokupa haki ya kufanyiwa hicho unachokitaka. Alafu ni kwa nini wewe?
Unataka ufanyiwe hicho, na hali wanaopitia kwenye pito hilo ni wengi, au wanaopitia kwenye jaribu hilo ni wengi, au wanaopitia kwenye uhitaji huo ni wengi. Kwa nini iwe wewe? Kama unataka watoto, kuna wengi hawana watoto, wanatafuta watoto. Kama unataka mke au mume, wengi wana uhitaji huo. Unatamani kuponywa, wagonjwa ni wengi duniani. Kwa nini iwe ni wewe uponywe? Lazima upewe hiyo nafasi ya kuhojiana, ndiyo kazi yake. Yaani ueleze, umkonvince Mungu asikie yuko ameshawishika. Ndio Hana alifanya sasa, kwamba wengine wanataka watoto ili tu wawe pale wanawasaidia kuwapa maji, kuni, sijui kwa katia kuni, sijui, lakini mimi nataka mtoto, nampa, nakupa Mungu, atakuwa kuhani. Nimeona kuna uhitaji wa kuhani kwenye ufalme wako katika Israeli, maana nikiangalia mwenendo wa Eli na watoto wake ni mwenendo ambao hata Mungu hatumuone tukienda. Sasa unajua mimi nimejitolea kukupa mtoto, nipe nikupe. Sasa chukua. Elia anasema sikia, na ijulikane kwamba we ni Mungu ndiye anayekutambua. Na unajua ninafanya mambo haya ili nikuwatambulisha Israeli wakujue wewe, lakini nafanya mambo haya ili wakurudie. Nafanya mambo haya ili tendo hilo utakalotokea liwageuze mioyo yao wakugeukie wewe Mungu, sio kwa ajili yangu, ni wewe. Anasema moto ukashuka. Mungu akasema maliza haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maliza haraka maombi, nishushe moto. Moto ukashuka. Kwamba Elia yatosha, hakusubiri wala amalize, moto ukateremka. Wala hakutaja sema moto ushuke, moto ushuke. Hakuna, hakusema. Wewe umeona imeandikwa hapo? Hakusema. Mungu akasema moto shuka, moto. Moto shuka. Unajua hakusema sasa jamani semeni Bwana ndiye Mungu. Katulia kimya. Unajua watu wenyewe kila mmoja Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Tumeachana na mabahari, Bwana ndiye Mungu. Kila mtu, kila mmoja moyo wake umemgeukia kwa Mungu. Unajua kwa nini? Kuna mtu kaeleza hoja yake yenye nguvu. Kuna mtu katoa maelezo. Kuna mtu kaipanga statement vizuri. Come on. Isaya 43. Na ninaenda kumaliza. Naenda kumaliza. Isaya 43 mstari wa 25 26. Jesus. Hallelujah. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia anataka kila mmoja leo aombe kitu. Usiondoke leo bila kusema kitu na Mungu. Naziona mbingu zimefunguka kwa ajili yetu. Usiniulize kwamba mimi sioni, kuona tunatofautiana. Wewe niamini mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 25 na ule wa 26. Mistari miwili tu, hapo tunamaliza. Tutakwenda mbele za Mungu. Jumapili nitakuja kuachilia kitu ambacho Mungu alitaka tukifanye leo. Kuna vitu sijavisema hapa ambavyo ni muhimu sana. Nasikia kushinikizwa tu tufanye maombi, kila mtu aseme kitu. Leo Mungu anataka uipange statement yako vizuri kwake. Sikiliza. Kuna kitu umekiomba muda mrefu sana hujawahi kupata majibu. Kuna kosa ulikuwa unakosea. Badilisha mpangilio wa kusema na Mungu mchana wa leo. Kuna kitu Mungu anataka kitokee kwako. Kuna jambo Mungu anataka kutokea kwako.
Mungu anataka kuonekanie kupitia maombi haya mchana wa leo. Anasema hivi Isaya nabii. Mimi nilisema kwamba maombi ni ufunguo wenye mamlaka ya kufungua milango iliyofungwa kwenye unabii ulio katika neno la Mungu. Usipoutumia huko, unabii utabaki kwako theory. Hauwezi kuwa rema, utabaki logos. Hauwezi kuwa dhahiri, utabaki unasoma neno la Mungu kama gazeti mpaka utakapoomba. Isaya anasema hivi katika ule mstari wa 25, anasema hivi: mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Sasa hiyo ni kazi anayoifanya Mungu. Ametusamehe, amefuta makosa yetu. Na kama kuna dhambi imeshikilia maisha yako mchana wa leo, fanya toba kabla hujaomba hilo ombi ambalo nimesema uliombe. Sikiliza, anasema anafuta haya makosa kwa ajili yake, si kwa sababu ya haki yetu. Lakini sikiliza mstari wa pili wa 26, kwa nini Mungu anatusamehe dhambi? Anapotusamehe Mungu anatarajia nini tufanye? Sikiliza mstari ule unajieleza pale, mstari wa 26 anasema hivi, maana yake kuokoka, kumpokea Yesu, kusamehewa dhambi, unatengeneza fursa ya kuingia hatua ya pili kwenye mahojiano na Mungu. Anasema unikumbushe. Sasa unamkumbusha nini? Unamkumbusha kitu gani? Umkumbushe. Come on, sikiliza. Anasema unikumbushe. Alafu jambo la pili sio kumkumbusha. Utakapomkumbusha kuna maswali kwenye ulimwengu ya roho yataendelea. Sasa nasema ukisha nikumbusha, kaa sasa tuhojiane. Hicho unataka cha nini? Unataka cha nini hicho? Unajua sio tu kuhojiana, panga maelezo mazuri, eleza mambo yako. Maana yake uyapange maneno vizuri, unishawishi. Sasa sikiliza, jambo la kwanza unikumbushe. Unamkumbusha nini? Nimesema maombi ni ufunguo wa kitasa cha unabii kilichofungwa kwenye neno la Mungu. Sasa sikiliza, anasema unikumbushe nini? Maana yake unachokiomba, je, kwenye neno lake amesema nini? Kwamba Mungu najua hiki ninachokiomba na kukumbusha, ninasimama kwenye lile neno ulilosema juu ya hiki, juu ya jambo hili, juu ya hitaji hili. Kama unataka mume au unataka mke, unamwambia sikia, nakukumbusha ni wewe uliyenizaa nikiwa msichana, au ni wewe uliyenifanya nizaliwe nikiwa mkaka mwanaume. Umesema si vema, na kukumbusha, ulisema si vema mtu mimi niwe peke yangu. Glory to God. Glory to God. Unajua umemkumbusha sasa, unajua anaanza kukwambia tunahojiana sasa. Unamtaka huyo mwenza wa nini? Unahojiwa wa nini? Unajua ukishahojiwa wa nini, unakwenda kwenye maelezo, eleza mambo yako. Unajua mimi nataka na mimi nitembee naye barabarani tu mitaani, tushikane mikono, ambia toka zako kajipange upya. Hallelujah! Jesus. Mungu anatupenda sana. Unajua, ngoja nikwambie, watu hawajawahi kuvuta ile taswira, picha ya Mungu. Anasema yeye ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni moto ulao.
Sasa unajua unakwenda pale alafu anakwambia ndugu, yani anatengeneza urafiki kabisa, na urafiki huu hauna njia nyingine. Yani urafiki huu umetengenezwa maalum kupitia tu maombi, ndiko pale tunakuwa na urafiki wa kuzungumza naye, si eneo lingine, no. Eleza mambo yako sasa, ndugu, nimekusamehe dhambi zako zote. Umenikumbusha kweli, nilisema, sitakanusha wala sitasema uongo, nilisema si vema binti wewe peke yako. Sasa swali, tunakwenda hatua ya pili. Hebu nieleze unamtaka huyo mume wa nini? Kabla sijakupa, hebu eleza mambo yako. Unataka kumfanyia nini huyo? Unataka umtumieje? Oh, unajua alete dagaa. Lakini mbona nimesema asiyefanya kazi na asile. Wewe unataka mwenzako afanye kazi akuletee dagaa, wewe usifanye kazi. Mbona ombi lako liko kinyume na neno langu? Ni kweli umenikumbusha, lakini na mimi nakukumbusha, nilisema asiyefanya kazi na asile. Wewe unataka akuletee dagaa, wewe ukae tu, sitakupa. Hebu cheka. Oh yes. Sikiliza, anasema hivi. Anasema hivi, eleza na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sasa unajua kwenye kumkumbusha hakuna shida, kwenye kuhojiana, kwenye swali lake anakuuliza hakuna shida. Shida inakuja kwenye maelezo, yatatoa conclusion, yatatoa matokeo, yataleta matokeo, kupewa au kutokupewa. Funga vitabu vyako, simama. Haleluya.
Pasua, pasua bahari, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo, mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja, faraja mwanadamu. Unafanya mambo mwanadamu. Unatoa faraja, faraja mwanadamu. Tena unafanya mambo mwanadamu. Unatoa faraja Bwana, faraja mwanadamu. Haufananishwi na kitu. Yesu haufananishwi. Bwana, Bwana haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi, haufananishwi, haufananishwi na Mungu yoyote wala kiumbe kingine chochote. Nimesema neno lako kwa ujasiri masikioni mwa mtu huyu ambaye ameingia kwenye ibada hii mchana wa leo. Sikia ye Bwana, Bwana wa mbingu zote, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, katikati Kati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Sema Yesu, Yesu, umeniita, umenisamehe dhambi zangu, ukaniita kuwa mwana wako, ukanizaa mara ya pili. Umeniambia nikukumbushe mchana wa leo, ninakukumbusha umesema nami katika ahadi zako, katika neno lako juu ya hitaji langu ambalo miaka mingi ninakuita na kukuomba kwa ajili ya hili hitaji. Ee Mungu nisikie, nisikie mchana wa leo. Naomba unisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe kwa ajili yako, si kwa ajili ya haki yangu. Nisamehe uovu wangu, nisamehe ee Bwana. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu. Rako raba sekeish wiko raba sekei. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Huyo yote yawezekana kwake aaminie. Mungu hajakujibu kwa sababu ya namna ulivyokuwa unajipanga, namna ya nia yako ilivyokuwa. Nenda kwa upya leo. Eleza mambo yako, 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 eleza jambo lako. Karabasaka, karabo sheke, kindirikisaka. Wanaokuombea hawawezi kupanga hoja kama unavyoweza kupanga mwenyewe, na ndio maana umekuwa hufanikiwi, ndio maana umechelewa kujibiwa, ndio maana maombi yamechelewa kujibiwa, kwa sababu waliokuwa na kuombea hawawezi kupanga statement kama unavyoweza kuipanga mwenyewe. Hebu panga leo, Mungu yuko mbele yako hapo. Jesus. Riziki njoo hapa. Riziki njoo hapa. Nimekuita, fanya haraka, inuka, jitie nguvu. Karobo seke. Karabakasakosh. Chia karabase. Roho wa Mungu ananiambia ule mzigo anataka kuubeba pamoja na wewe. Touch name of Jesus. Korabo seke. Mimi na moyo wako hapo mbele za Bwana. Karabase. Roho Mtakatifu mshike, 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 shike nafsi yake. Chukua ule uchungu na maumivu yake, beba pamoja naye. Pokea, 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 pokea. Amen. Imekuwa, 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 imekuwa. Hebu sema nitaomba, kwa sababu maombi ni ufunguo. Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya mkutano huu na kwa ajili ya kila roho iliyojihudhurisha mbele zako mchana wa leo. Ni wewe ambaye umesema nasi ili kutufundisha njia ya kuyafikisha mahitaji yetu kwako. Umetufundisha kujua ufunguo utakaofungua milango ya kuzimu na kutupatia ushindi katika mashindano yetu ya imani. Maana umesema tuishindanie imani. Bariki watu wako hawa, na neno lako likaishi pamoja nao, likawe dhahiri kwenye maisha yao, kwa kila atakayechukua hatua kuliishi na kulitumia. Baba wa utukufu, sifa zote na kurudishia wewe, heshima zote na kupa wewe. Ubaki kuwa Mungu unayesema nasi kila unapotukusanya. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu wote tuseme amen. Sema amina kubwa kama ulikuwepo.